Vituko, vituko, Uncle Dishi huyo.
Za saizi baba.
Ah, salama bwana, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Ndio, za saizi tena.
Salama mzee wangu. Naona jasho linakutoka, hali ya hewa hiyo.
Bwana, jua linawaka kweli kweli. Yaani asikwambie mtu. Hii hali ikiendelea hivi, ndugu yangu tutayeyuka. Sasa nimekuja nahitaji kidogo bidhaa. Nilikuwa nataka mkate, nataka na juisi na sabuni, sabuni ya unga.
Sabuni.
Sabuni unga. Sasa bwana, kwenye mikate hapa tuna huu mkate huu. Umeona mkate huu 3,000. Alafu tuna hii ya 500 500 ya Bakhresa mitamu kabisa hii. Na hii hapa ya shilingi 100 100.
Hiyo ndo yenyewe.
Hii mitamu.
Hiyo ndo safi. Hiyo ndo safi.
Ah, sawa, hamna shida. Sasa ngoja nikuchukulie na vitu vingine.
Juisi.
Ngoja nikuchukulie kwanza sabuni
Naam, naam.
na juisi.
Ndio bwana.
Juisi ya embe lakini haina baridi, si unajua kwetu umeme.
Hamna shaka baba, muhimu juisi bwana. Juisi ni juisi tu. Hiyo ya baridi ya moto ni juisi.
Umeme kwetu kama indicator.
Hamna shida.
Lazima kuwaka bwana. Tusamehe.
Hamna shida.
Ya.
Asante sana.
Juisi yako ya.
Asante kabisa. Sawa. We Kitundu.
Hmm?
Wewe kwa nini hujanikumbusha? Mimi si nimetoka nilikuwa nimevaa suruali. Nimeingia ndani nimebadilisha nimevaa pensi. Kwa nini hujaniambia kama sijabeba nani vitu?
Sasa umevua mwenyewe, mimi nikadhani wewe ndio umeshachukua.
Baba, samahani babangu. Unajua bwana, nilivyofika nyumbani pale nikabadilisha nguo, nikavaa pensi. Sasa hela nimeacha kwenye suruali. Kwa nilikuwa na ombi moja kama utajali, mimi niende nipeleke hii sabuni kwa sababu kuna mtu anataka kufua. Kuna mtoto mchanga pale, inabidi analia sana, nguo kashakojolea. Inabidi zifulie. Ila naenda nachukua hela, naacha na hii sabuni na hivi vitu, alafu narudi na kulipa hela yako. Huyu kijana wangu namwacha hapa nisubiri.
Ah, haina shida. Kama huyo anabaki haina shida. Wewe unaweza ukaenda, nitabaki naye kijana.
Mimi narudi sasa hivi, naenda tu napeleka, nachukua hela nakuja na kulipa.
Hamna shida mzee.
Asante sana baba. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Kitundu, nakuja sasa hivi.
Aya, wai.
Haya haya. Haya baba.
Haya.
Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi.
Kwa hiyo wewe umeazima kitu changu mpaka nikufuata nyumbani kwako, si ndio? Unajikuta nani Anodi eh?
Hey, Chogo jamani, si ndio hapa tumekutana njiani, nilikuwa nakuja nyumbani kwako kukurudishia nguo yako.
We mwendawazimu nini? Nimekuazima na siku ngapi? Nipe hiyo nguo. Na naikagua maana mchelewi nyinyi. Mnapewa nguo vingine, mnaenda kurudisha. Ha! Nani anakwambia utoe uzi? Mbona mimi nilekauza njano umekauzi mweusi imekuwaje? Na nani anakwambia kibanda cha kijola changu?
Shoga yangu, yani hapo imetokea tu kama bahati mbaya. Unajua tena mwili wako wewe ni mkubwa kidogo, mimi hapa mdogo, ndio maana nikaenda kuibana kidogo. Na ukizingatia shughuli ilikuwa ishafika, nikasema nikivaa hivyo hivyo nitakuwa kituko. Kwa hiyo nikaona niibane kidogo tu, nisamee tu shoga yangu.
Wewe mwendawazimu nini we? Wakati wenzio wanaumbwa pale wanajaziwa nyama ulikopo wapi? Mimi ndo nilikutuma wewe mjusi, mimi ndo nilikuumba. Mshenzi nilisikize. Shika. Nakupa masaa 12. Uniache nguo yangu kama ilivyokuwa, sitaki hiyo misindano yako isieleweka miuzi. Umenielewa sijui?
Bibi wewe na wewe umezidi. Mbona unavazimaga vijora vyangu huwa siongei? Mara utarudisha kijora akina mtandio, utarudisha mtandio kijora unabaki nacho. Mbona huwa sisemi sana lakini?
Ha! Unanijibisha mjusi. Unanijibisha wakati nimekupa kitu changu unachukulia poa, si ndio? Yaani unaongea na mimi kama unaongea na bwanako kwenye mahela kula unanipanda kichwani, mshenzi wa tabia wewe. Nisikilize nikwambie. Kabla mambo hayajakuwa mengi, nataka nguo yangu kama ilivyokuwa. Masaa haya 12 nguo iwe vile vile tena mpya. Uozi wako kijanga huo ukautoe. Sasa nipande kichwani. Umenielewa? Hapo situngule mijicho yako mimi kama mwanga, mijicho kama komba, liangalie kwanza mjusi wewe.
Aisha Chogo, nani wa kumtambua? Aisha Chogo, kweli wa kudanganya rua. Aisha Chogo, maisha ni yake mwenyewe. Aisha Chogo, anavaa ngozi ya
Najituliza kwake kasuku we, yo, yo, yo. Baba.
Hmm?
Nyumbani mbali eh?
Ah, sio mbali, ni hapo tu.
Naweza kama mnatumia ndege.
Au meli, vitu vyetu vile. Najua eza kwake kasuku yo yo yo.
Amna.
Taki maneno. Aya, taki maneno. Eti nani yako yule?
Mjomba wangu.
Ah, anachukua muda afiki.
Anafika tu.
Ah, anafika. Hamna shida basi. Ngoja tumvumilie kidogo. Tumpe muda. Wazungu wanasema get information. Ah, nikipiga sana kumbe naweza nikatoka hapa dukani. Ana kama mvua ndio kunyesha alafu. Baba, unatumia pipi?
Eh, natumia. Asante.
Shika pipi kwanza. Sasa kula pipi kwanza, mimi natoka nakuja tupige story vizuri hapo nje, sawa?
Ya.
Mjomba. Mimi naye si kama wewe mjomba tu. Mjomba. Akudanganyana makwenzi. Wewe umekuja kuiba. Mbona mjomba wako arudi? Ah, twende twende.
Anakuja, kama anakuja.
Twende, mimi nitakuta nyewe vitu.
Sawa. Hebu subiri nitakutafuta, unaona kuna mgeni kaingia hapa.
Mjumbe, mimi nimekuja hapa kushtaki. Aisha Chogo anatembea na mume wangu. Tena ananidhihirishia kabisa kwamba anafanya upumbavu na mume wangu. Wanafanya upuuzi wao mpaka wanaleteana chenchi shingapi? Sijui aliaidiana 10,000, sijui aliaidiana shingapi, wanakuja kuleteana chenchi nyumbani.
Kwa hiyo ndio salamu. Hizo changamoto zako ndo unakuja huko nginja nginja, hamna cha salamu, hujui nimeamkaje, nimelalaje. Kama nimeamka kichwa chini miguu juu.
Yaani hapa nimechanganyikiwa, nimeshavurugwa. Naomba tu unisamee. Shikani mjumbe.
Angalau sio kavua nguo kaeka kichwani. Aendelea na hiyo kesi yako.
Ndio nimekuja kushtaki. Nitakuja nimfanye Aisha Chogo kitu kibaya hapa mtaani, mimi wataniona mbaya. Kabla hakijatokea cha kutokea, nikaona kwamba je nifike hapa. Nitakuja nimvuruge ile mtoto mjumbe.
Kingine mimi nashangaa sana wananchi wangu. Kama wao unaweza kumfanya chochote Aisha Chogo, kwangu unakuja kufuata nini? Kumbe una uwezo wa kumtia hata pressure kama ni ya uzazi, yako, sijui ya nini. Unakuja kushtakia hapa ili iweje? Si mngemalizana huko huko. Alafu kingine mimi mshenga au mimi kungu wenu? Somo mimi.
Najua wewe sio mshenga. Ila kama mjumbe wa mtaa huu nimekuletea taarifa mapema, nikija kumkunja kunja yule mtoto usije ukasema kwa sababu gani sijafika hapa. Nimetoa taarifa mapema, nitamvuruga vuruga. Huu mtaa mzima utasimulia.
Kingine ujiangalie umekosea wapi binti. Hebu jiangalie jinsi ulivyokuwa wewe, muonekano wako na Aisha Chogo. Vitu viwili tofauti. Jaribu kukaa na kutafakari umekosea wapi au una kasoro gani? Jamani, msio nalaumu tu kusema mume wangu malaya, Aisha Chogo anachukua mume wangu. Kumbe tatizo lipo kwako.
Yaani mama mjumbe naona ananichanganya. Badala ya kuwa upande wangu tena unaanza kuniuliza sijui masuala ya kasoro sijui ya nini. Naomba uongee na Aisha Chogo, nitamvuruga. Mimi naenda.
Jamani, wanawake ni makomwe, mna shida nyie. Haya, nitamwita Aisha Chogo. Ah, Aisha naye kazini jamani, mtoto hata kuja kufa vibaya. Yaani atafika mbinguni kashachoka, mara madeni, mara umalaya. Jamani, kweli umalaya hauna mkole.
Mkate ni mtamu sijaiona. Kumbe ndo mtamu hivi? Hii sasa ndo maana halisi ya kimpacho mtu chake. Sasa mimi kitundu siwezi kufa na njaa wakati wewe upo. Sasa kama hivi hapa tabu nimeweka bondi, nimepata mkate na juisi. Siku imeisha. Malipo duniani hapa hapa. Wewe unaniwekea upupu mimi? Upupu wangu dishi unamjua vizuri. Ngoja nikuonyeshe sasa. Kwa mkaruka. Bwana. Umo ameongezea sukari au? Kwa kitundu weka dukani. Endelea kusubiri kama narudi. Sirudi na unioni hapa nikishashiba naenda kule. Nenda kule kwa kina madam nikamvizie, naweza nikampata leo. Nikienda tena nimeshiba, swaga zinashuka tu zina flow. Ah, utajua kitundu, utalijua jiji kitundu. Mimi siwezi kufa na njaa wakati wewe upo bwana.
Nimekuja kuchukua nguo yangu. Wewe na mwenzio si mnajifanya matapeli. Nawaambia nguo yangu tangia juzi. Mimi nimeshindwa kuingia kwenye sherehe yangu kisa nyie. Nataka nguo yangu.
Ujue dada utakuwa una utindio ubongo, hauko sawa. Yaani nguo umkabidhi kiroba uje unidai mimi au kwenye sura yangu kuna uso wa kiroba hapa?
Kipindi nakuja hapa mlikuwa wote wawili, tena mlikuwa mnafanya kunigombania. Unanivuta huku, unanivuta huku, unanivuta huku. Leo nimewapa nguo yangu, nimewapa na hela na kitambaa changu, alafu naambia vizuri hamtaki kunipa nguo yangu. Hivi mnanichukuliaje nyie?
Shoga yangu, usiongee sana. Subiri tufanye action.
Wewe, ipo unaniangalia kwa
Nilete hizi nguo.
Nyinyi naona mnijui vizuri. Yaani nyinyi mnaniangalia kwa wasiwasi. Msinipimie wasichana. Wewe rudisha nguo hapa. Rudisha hizo nguo hapa juu.
Tulia. Tulia kama moja. Hizi nguo naondoka nazo na huna cha kunifanya. Mpaka mnipe kitambaa changu.
Tena shoga yangu hizo hazitoshi.
Hizi nguo sikupi.
Nimesema lete
hizi nguo sikupi. Sikupi hizi nguo.
Alafu na wewe lete hizi nguo. Yaani wewe msichana una kielele, wewe issue inakuhusu. Inakuhusu. Mtizame uso wako ulipokuwa mdogo kama kidonge. Fanya uondoke kwenye ofisi yangu.
Shoga, tuondoke. Wewe tukirudi tutamjia na defender.
Sasa wewe dada umejikanyaga. Subiri tutakuonyesha.
Hebu kwenda huko muangalie kwanza. Yo. Afu huyu kiroba huyu ngoja. Siku nyingine wakija hivi vitambaa vyake vote atakuta nimevigawa. Yaani hela kaeka nipatie mimi. Mtu mzima mtapeli tu.
Nyumbani wapi? Unaweza ukanionyesha mjomba wako aliko. Twende. Wewe mjomba wako anaitwa nani? Wewe tumbo nani?
Dishi.
Dishi. Dishi. Mjomba wako hayupo dogo, umeona? Mnaita habari zenu hizo, umeona? Nyie wezi, najua nyie wezi mmekuja kuiba, sasa ngojeni. Nisababisha mpaka nimeumia. Unanikimbia? Ah, mjui kama mimi ndo aliwacha ni bwato eh. Kabla sijaja huku uko Chanika ndio nilikuwa mimi maarufu wa kuiba beacon. Sasa ngoja niwaonyeshe nyumba nauza leo, hamtoamini. Ila bosi arudi pale sina mwambiaje. Oya nyie, ngojeni sasa.
Mme wangu. We mme wangu.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo sasa hivi umelizika? Mimi na wewe tunaangaliana usoni. Hivi mwanaume una akili kweli? Yaani unauza kitu cha ndani kweli tulichotafuta kwa shida. Sikurudishana nyuma huko. Na ulichoenda kukifanya hata sio cha maana.
Yaani wewe hujui mimi ninachokiwaza. Yaani hujui mimi nawaza nini kwenye maisha yetu. Nawaza vitu vingi sana. Nawaza kitu bora kwako na kwangu. Na mimi kubeti kwangu nina beti kwa faida. Yaani mimi na beti natumia akili nyingi sana kama ninavyoitumia kuendesha familia hii. We wasiwasi wako tu. We kuwa na subra. Subra mantashai, kila kitu kitakuwa sawa. Ile ni biashara. Unatia hela unapata hela. Sasa we pupa ziko wapi?
Mume wangu, unawaza vitu vingi kubeti. Kubeti? Unasema kitu cha msingi iko? Aya, toka uanze kubeti, umeleta nini cha maana au zaidi ya kuuza TV? Kwa umelizika sasa hivi mimi nawe kuangaliana hivi. Si bora hata tungekuwa tunaangalia tamthilia.
Mke wangu, tatizo una haraka. Usiharakie kumeza, kutafuna kuna noga, usiwe na haraka. Haraka ya nini? Biashara ndio ilivyo. Unaweza mara ya kwanza ukafanya biashara ikagoma. Wewe unalalamika na ile nchi 32 tunaitoa pale. Mimi naleta 80. Subiri. Bado timu moja tu. Yaani Man U tu ndo amebaki. Akishinda milioni 30. Hata milioni 80 mimi sifunge pale 80 kwa 80. Unaijua mke wangu 80 kwa 80 ilivyo wewe? 80 kwa 80 ilivyo. Wewe mwenyewe ukiangalia 80 unaiogopa. Yaani ukijiangalia pale wewe na 80, 80 mkubwa. Mimi nafunga 80 pale. Na nikwambie kitu kimoja. Nikiipata hiyo milioni 30 tunafunga mziki kuwakomesha. Sio inawezekana unakuzungumzia sana vibaya. Oh, mume wako ana beti, nafunga mziki nje. Wewe vipi? Tulia, wewe usiwe na pupa. Haraka haraka, yani kidogo kidogo mambo yanaenda slow slow but sure, wazungu wanasema tulia. Unakuwa na haraka ya nini? Biashara ya kubeti ndio ilivyo. Unatia 500 unapata milioni 30. Mmoja muona Abduli pale. Katia buku. Buku mke wangu, buku katia buku, kapata milioni 20. Mimi nimeuza hiyo 150,000. Najua tu matokeo yake nitapata milioni 30. Siwe na haraka. Kubeti kuna raha yake ukifanikiwa.
Hebu sikia hisi sinema, Cheka bet, wao wanalala njaa. Wewe butua amka sasa. Butua.
Usinishike hapo. Usinishike hapo.
Nini?
Mwenzako mimi naona aibu mambo yako.
Bwana, mimi niangalie mimi.
Sasa tukienda kule kwa siku ile kule ndio imekuwa safi. Lakini barabarani watu watapita tatuona. Nikushike hapa.
Shika.
Nikushike.
Makili huyu.